Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Hamjambo wanafunzi, karibuni katika Jifunze Kiswahili na Bi Mercy. Nimefurahi sana kuwaona na leo nitawafunza wimbo ambao unazungumzia vimilikishi. Piga makofi pamoja na mimi tuseme neno vimilikishi. Vi, mi, li, ki, shi. Vimilikishi. Na vimilikishi ni nini? Ni maneno yanayoonyesha mtu ambaye ana kitu ama mtu ambaye anamiliki kitu. Kwa mfano, this is mine when it's one, when I'm alone, mine. When it belongs to more than one person, we say this is ours. Katika Kiswahili tutasema hii ni yangu. Tukiwa zaidi ya mtu mmoja tunasema hii ni yetu. Haya, sasa wimbo wetu unaenda hivi. Angu etu. Umeona? Yangu, yetu. Angu etu, angu etu. Ako enu, ako enu. This is the second person, yule ambaye niliwafunza. Tukitoka mimi na sisi, tunaenda kwa wewe katika umoja na nyinyi katika wingi. Haya, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi. Ake na ao ni nafsi ya tatu. Kama huelewi ninasema nini, enda utazame video ambayo tumezungumzia nafsi. Inaonyeshana nafsi ya kwanza ambayo ni mimi, nafsi ya pili ambayo ni wewe, na nafsi ya tatu ambayo ni yeye. Sasa tunaenda angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi, vimilikishi. Kitabu hiki ni changu. Vitabu hivi ni vyetu. Kitabu hiki ni chako. Vitabu hivi ni vyenu. Kitabu hiki ni chake. Vitabu hivi ni vyao. Tumalizie na wimbo tena. Angu etu, angu etu, ako enu, ako enu, ake ao, ake ao, vimilikishi, vimilikishi. Kwa heri ya kuonana.